Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania unatakiwa kuanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Lakini kabla ya kuendelea na somo letu, nikukumbushe kwamba jipatie Daima KNT ili iweze kusaidia kwa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kwa tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kwa mwanamke ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kike ni kwamba anashindwa kupata hamu ya kushiriki tendo la ndoa au anapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, Daima KNT itaweza kukusaidia. Lakini pia kwa wewe mwanaume ambaye una tatizo la uume kusinyaa au kulegea wakati wa kufanya tendo la ndoa au kuwahi kufika kileleni, Daima KNT itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Turudi katika somo letu la leo ni kwamba fukuza mpenzi mwenye tabia hizi kwenye mahusiano yenu. Kuna tabia ambazo mwanamke au mwanaume akiwa nazo ni vizuri zaidi kuachana naye kabla ya kuingia katika ndoa, kwa sababu mnapoingia katika ndoa akiwa na hizi sababu itapelekea ndoa yenu isiweze kudumu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mnapokuwa katika mahusiano ni vyema zaidi kusomana tabia. Kwa hiyo akionyesha tabia ambazo nitazitaja kwa yule ambaye uko naye katika mahusiano, ni vizuri zaidi kuachana naye ili isiweze kuleta matatizo wakati mnapokuwa katika ndoa. Sababu ya kwanza au tabia ya kwanza ambayo haistahili kwa mpenzi wako au kwa mwenza wako mnapokuwa katika mahusiano ni kwamba hasira za kurusha vitu baada ya kugombana naye. Wakati mnapokuwa katika mahusiano au mnapokuwa katika uchumba, ni vizuri zaidi kutambua unaweza kuwa unaishi na huyo mwanamke au huyo mwanaume, lakini mnapogombana, hususan mwanamke, mnapogombana hasira zake huwa anazimalizia yaani kuharibu vitu vya ndani, mfano TV au anarusha laptop au kitu chochote ambacho kinakuwa ndani, kitu chochote. Fahamu huyo sio mwanamke sahihi. Ni vizuri zaidi kuachana naye kwa sababu kila siku itakuwa ni hasara hasara, kwa sababu kwa kawaida mnapokuwa katika mahusiano au katika ndoa ni vizuri zaidi kutambua hamwezi kuishi bila kugombana. Kugombana kupo, kwenye huwezi kumaliza mwaka mzima bila kugombana. Kwa hiyo unaweza kupelekea mkao mnagombana, huyo mwanamke akawa anabeba vitu anapasua, alafu unaanza upya. Hiyo itafanya usiweze kuendelea kimafanikio zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kama upo katika mahusiano na huyo mwanamke ambaye anakuwa na hasira za kuharibu vitu ndani, ni vyema zaidi kuachana naye ili ndoa yenu isiwe na malumbano zaidi na kupelekea kutoweza kufanikiwa kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama upo katika mahusiano lakini mpenzi wako anaharibu vitu eti kisa mmegombana, ni vyema zaidi kuachana naye kwa haraka zaidi kabla ya kuingia katika ndoa. Na pia jambo lingine, muungaji wa pesa yako, hususan kwa mwanamke. Mwanamke unaweza kuwa una pesa kiasi au una pesa lakini unamuonga alafu yeye anaenda kumuonga mwanaume mwingine. Ni vizuri zaidi kuachana na huyo mwanamke kwa haraka zaidi, kwa sababu ni mwanamke ambaye hakupendi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kama una huyo mwanamke ambaye unampa pesa alafu anampa mwanaume mwingine, ni vizuri zaidi kuachana naye kwa haraka zaidi kabla ya kuingia katika ndoa, kwa sababu inaweza kupelekea ndoa zako au ndoa yako ikawa na malumbano kila kukicha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautakiwi kumuoa mwanamke ambaye anaunga pesa yako, ile pesa ambayo umempatia yeye aweze kujihudumia, lakini unapompatia hiyo pesa anaenda kumuonga mwanaume mwingine. Ni vyema zaidi kuachana na huyu mwanamke kwa haraka zaidi kabla ya kumuoa au kuingia naye katika ndoa. Na pia jambo lingine au kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea au sababu nyingine ambayo nakushauri kama akifanya au tabia ambayo alifanya mwanamke au mwanaume ili muweze kuachana naye ni kwamba anayekutukana matusi mbele ya watu, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Wewe mwanaume unakutana mwanamke mbele za watu unamtukana. Wewe mwanamke ni vyema zaidi kufahamu kwamba huyo sio mwanaume sahihi ambao ukiingia naye katika ndoa inaweza kupelekea ndoa ikawa na amani. Ni vyema zaidi kama upo katika mahusiano alafu ukaona mwanamume anakutukana mbele za watu au wewe mwanamke unamtukana mwanaume mbele za watu, Ni vizuri zaidi kumwacha haraka zaidi kwa huyo, kumwacha mwenza wako huyo, ili msiweze kuingia katika ndoa, kwa sababu mkiingia katika ndoa itakuwa ni malumbano zaidi na zaidi, na ndoa yenu itakuwa kama kituko. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama mwanamke au mwanaume ana tabia hii ya kutukana mbele za watu, ni vyema zaidi kufahamu kwamba sio vizuri kuishi naye, kwa sababu mnapoingia katika ndoa itapelekea ndoa yenu ionekane kama sinema, yani ionekane kama ndoa ya movie. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hautakiwi kuolewa na mwanaume au mwanamke ambaye haoni aibu ya kutukana mbele za watu. Na pia jambo lingine au tabia nyingine, msaliti kupita kiasi. Kwa kawaida katika hii dunia ni vizuri zaidi kutambua kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kutulia na mwanamke mmoja. Kwa kawaida iko hivyo, lakini kama atakuwa na hofu ya Mungu anaweza kutulia kwa mwanamke mmoja. Lakini kama una mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu, ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vigumu sana mwanaume kutulia na mwanamke mmoja. Na pia kwa mwanamke ni vigumu pia kutulia na mwanaume mmoja, kwa kawaida iko hivyo. Yaani katika dunia iko hivyo. Lakini kama ana hofu ya Mungu basi anaweza kutulia na mwanaume mmoja. Lakini hapa namaanisha kwamba kama ni msaliti kupita kiasi, ni kwamba yeye huyo mwanaume au mwanamke yeye, yani kila wakati unamfumania, kila wakati unamfumania. Ni vyema zaidi kuachana na huyo mwanamke, msiingie katika ndoa, kwa sababu ndoa yenu itakuwa na mashaka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kama upo katika mahusiano lakini mwenza wako ni msaliti kupita kiasi, ni vyema zaidi kutambua au kufahamu, ni vyema zaidi kufahamu kwamba hautakiwi kuolewa na huyo mwanaume au kumwoa huyo mwanamke, kwa sababu ni rahisi zaidi kupata maradhi mbalimbali wakati mnapokuwa katika ndoa. Na pia tabia nyingine ambayo ni vyema zaidi kufukuza mwenza wako ni kwamba anayekudharau wewe pamoja na wazazi wako na ndugu zako. Mnapokuwa katika mahusiano alafu haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, lakini mmoja wenu anamdharau mama yako, anakudharau wewe, jinsi anavyokuwa anaongea na wewe, yani hakuheshimu, na pia anadharau wazazi wako au ndugu zako, ni vizuri zaidi kuachana na huyo mwanamke au huyo mwanaume, kwa sababu mnapoingia katika ndoa, ndoa yenu haitakuwa na baraka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mnapokuwa katika mahusiano alafu mwenza wako anakuwa anamdharau mwanaume, anamdharau wazazi wako pamoja na ndugu zako, ni vizuri zaidi kufahamu kwamba haitakiwi kumuoa huyo mwanamke au huyo mwanaume. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kumbusha kwamba jipatie Daima Kileleni Tea ili iweze kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni kwa wewe mwanaume au uume wako unasimama kwa ulegevu, ni vizuri zaidi kutumia Daima Kileleni Tea. Na pia kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia ili uondokane na hiyo tatizo. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 07 13 72 87 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante. Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaweza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia uliopo katika ndoa au mahusiano. Lakini kukumbushe kwamba jipatie Daima Kileleni Tea iweze kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama ni mwanaume unawahi kufika kileleni au unasimama kwa ulegevu, basi Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Na pia kama unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia Hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Lakini kama upo nje ya Tanzania, utaweza kupewa maelekezo jinsi gani ya kuweza kutengeneza Daima Kileleni Tea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujipatia hii huduma ili iweze kusaidia zaidi Daima Kileleni Tea katika ndoa yako. Leo nimeweza kusogezea dalili za mwanamke aliyefika kileleni wakati wa tendo. Hili ni swali ambalo limeulizwa sana na wanaume kwamba mwanamke akifika kileleni anakuwaje? Kwa hiyo nimeweza kusogezea somo hili uweze kufahamu kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, basi unapoona hizi dalili ni dalili tosha ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ameweza kufika kileleni. Lakini sio kwamba kila mwanamke huwa anaweza kuzionyesha hizi dalili zote. Kuna dalili mojawapo anaweza kujionyesha. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba dalili hii inaweza kuonekana kwa mwanamke ambaye utakuwa naye wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, au kwa mke wako ambaye unakuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna dalili ambazo zinaashiria wazi kwamba huyu mwanamke amefika kileleni. Dalili ya kwanza kabisa ni kwamba kuongea maneno ambayo hayaeleweki. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, halafu kuona mwanamke anaanza kuongea maneno ambayo hayaeleweki, mara anakusifia, mara anataja bibi yake, sijui nini, basi fahamu kabisa huyo mwanamke amefika kileleni au anaelekea kufika kileleni, kwa sababu ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria wazi kwamba amenogewa na penzi lako. Na pia mwanamke hajui Kiingereza, lakini unakuta mwanamke anazungumza Kiingereza. Kwa ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amefika kileleni au anaelekea kufika kileleni. Kwa hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke amefika kileleni au anaelekea kufika kileleni. Na pia dalili nyingine ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke amefika kileleni ni kuanza kujirusharusha kama vile mwenye ugonjwa wa degedege. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, unapoona dalili ya mwanamke anajirusharusha alafu kana kwamba yani anarukaruka, basi fahamu kabisa ni dalili tosha kwamba mwanamke amefika kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke umeweza kumfikisha kileleni. Na pia dalili nyingine ni kwamba misuli yake kuanza kubana tofauti na mwanzo. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, misuli ya uke inakuwa imetanuka hivi. Kwa hiyo wakati mwanamke anaanza kufika kileleni au amefika kileleni, basi utaona misuli ya uke inabana zaidi kutokana na jinsi ambavyo ameweza kumaliza mshindo wake. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amefika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba dalili mojawapo ambayo inaashiria kwamba mwanamke amefika kileleni kwamba misuli ya uke kubana wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia dalili nyingine ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke amefika kileleni kwamba uke kuloa zaidi. Ni vyema zaidi kutambua kwamba mwanamke anapokuwa anashiriki tendo la ndoa lazima aweze kumwaga maji maji, yani ni kama mkojo. Kwa hiyo ni hali hiyo itaashiria wazi kwamba mwanamke amefika kileleni. Sio kwamba wote wanamkojoa mkojo mwingi sana. Kuna watu wanaamini kwamba mwanamke aliyefika kileleni mpaka akojoe. Sio mkojo wa kawaida ule, ni mkojo ambao unaashiria wazi kwamba amefika kileleni. Mkojo unaweza kuwa kawaida sana, ni mchache kidogo, lakini mwanamke anakuwa amefika kileleni. Kwa hiyo ni dalili tosha au ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke huyu ameweza kufika kileleni. Lakini pia ni kwamba ugumu wa chuchu kuongezeka. Yaani dalili nyingine ambayo inaashiria kwamba mwanamke huyu amefika kileleni ni kwamba ugumu wa chuchu unaongezeka zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ukaona mwanamke unampapasa zaidi matiti alafu unaona matiti yamekamaa zaidi au yamekuwa magumu, basi fahamu kwamba mwanamke huyu ameweza kufika kileleni. Kwa hizo ndizo dalili tosha ambazo zinaashiria wazi kwamba huyu mwanamke ameweza kufika kileleni. Lakini zipo sababu ambazo zinaweza kupelekea mwanamke akaweza kufika kileleni, kwa sababu sio kila mwanamke anayeshiriki tendo la ndoa anaweza kufika kileleni. Kuna baadhi ya wanawake ambao hutoka wamezaliwa hawajawahi kufikishwa kileleni na wanaume zao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama wewe mwanaume unasikiliza, basi nitakupa sababu au njia au tekniki ya kuweza kuifanya ili mwanamke aweze kufika kileleni na kuona ni mwanaume sahihi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautakiwi kuanza kuingiza uume kabla ya kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kama unataka kumfikisha mwanamke kileleni, jambo la kwanza kabisa hakikisha kwamba unamwandaa, unampapasa katika sehemu ambazo zina hisia zaidi, na pia ingiza vidole katika uke wa mwanamke, lakini pia hakikisha unapekecha G-spot. Hakikisha unapekecha G-spot, na pia kama kisimi basi unakuwa unakipekecha kwa kidole chako kama huwezi kunyonya kisimi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni hatua mojawapo ambayo inaweza kupelekea mwanamke akawahi kufika kileleni. Kwa jinsi ambavyo utakuwa unapekecha G-spot, Itakuwa njia rahisi sana ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi na zaidi. Na pia njia nyingine, wakati unapokuwa unaingiza uume, usiingize uume kwa kama kana kwamba unapigana na mwanamke. Hapana, ingiza uume kama vile hutaki, alafu unazungusha kiuno. Hali hiyo itafanya mwanamke zile kuta zake za uke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo au ni tekniki mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanamke akaweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Na pia tekniki nyingine ni kwamba wakati unapokuwa unaingiza uume, hakikisha unakuwa unarefusha zaidi ili uweze kuingia zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke au uweze kuchezea G-spot. Kwa hiyo njia hii itakuwa njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni jambo la msingi au ni muhimu sana mwanamke aweze kufika kileleni. Kwa hiyo usipomfikisha kileleni mwanamke, mwanamke anakuwa anapata nani fedhea au hapati la, ni kwa sababu hajawahi kufikishwa kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kama unatamani mwanamke aweze kuenjoy na ndoa yako na pia mahusiano yako, ni muhimu au kuna jambo la msingi la kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi nimeweza kukupa tekniki, lakini kama utahitaji tekniki zaidi na zaidi, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba hii ya WhatsApp, au kama uko nje ya Tanzania kwenda namba hii ili uweze kupata ushauri zaidi. Lakini kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au tatizo la upungufu wa nguvu za kike, kama wewe mwanaume unawahi kufika kileleni au uume unasimama kwa ulegevu zaidi, jipatie Daima Kileleni Tea. Na pia kama unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, jipatie Daima Kileleni Tea. Au wewe mwanamke unapata maumivu wakati unaposhiriki tendo la ndoa, jipatie Daima Kileleni Tea. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.